Wapendwa, leo ni siku ya tatu ya mafungo yetu kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kumaliza salama mwaka 2023 na kuweka agano na Mungu kwa ajili ya 2024. Kumbuka leo ni mkesha wa mwaka mpya, na kwa kuwa leo ni mkesha wa mwaka mpya, tunasimama na andiko la kitabu cha Isaya, cha Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 20. Yeremia 30 mstari wa 20, Mungu anatuahidi kwamba atakuwa Mungu wetu na sisi tutakuwa watu wake mwaka 2024. Hili ndilo neno ambalo tunasimama nalo, na ninawaombeni sana unapokuwa kwenye haya mafungo, hakikisha unakaa peke yako kuomba, unafanya maombi ya shukrani, unafanya maombi ya kuombea mwaka 2024. Na kama tunavyoendelea kujifunza kila siku jioni, pia muombe Mungu akuongoze uweze kujua ni kiwango gani cha sadaka utamtolea kwa ajili ya kuweka agano na yeye juu ya msimu mwingine unaoendea wa mwaka 2022. Jana tulijifunza mambo mengi sana kuhusiana na utoaji. Tukaona jinsi ambavyo mzee Elikana na familia yake kila mwaka walikuwa wanatoa sadaka. Wewe na familia yako mwaka huu unapoisha, tunapoenda mwaka mwingine, mnatoa sadaka gani? Sadaka yenu ina lengo gani? Kwa hiyo kila mtu akae kutathmini hilo na unapokaa kuomba pia. Lakini pia tusikose kufuatilia. Leo ni mapema kabisa, saa 10 kamili za jioni tutakuwa hewani Jerusalem Family TV, WhatsApp na Telegram kwa njia ya audio. Tutakuwa na maombi haya yatakuwepo maalum kabisa, na tutajifunza juu ya ujumbe huu wa mwaka ambao Mungu ametupa kwa ajili ya 2024. Kwa wapendwa, tusikose. Mungu aendelee kuwatunza sana sana sana.